So nani nasema ukweli? Between Ruto na Gachagua, nani nadanganya? Nani nadanganya? None of our business. Mimi kitu mimi nataka kuona Mount Kenya wakifanya. Ruto ako kwao sahi. Walisema Raila ameungana na Ruto anafanya kazi pamoja. Raila amesaliti. Raila ni conman. Raila ni mkora. Raila ni nini? Paka sasa, paka sahi kwa TikTok, kwa social media zote, Wajaluo na Raila wanatukanwa mbaya sana kwa sababu Raila anafanya kazi na Ruto. Raila ameweka watu wa support Ruto. Walituita jina zote mbaya, jina zote mzuri. Sisi zote tumeblemiwa juu ya hiyo. Nataka kuona Mount Kenya pia ambao wanaimbanga Ruto must go. Kama wata welcome Ruto, kama watakaribisha Ruto, kama watasupport Ruto, kama hawatapiga Ruto na viazi zimeoza au viazi fresh, kama watapiga Ruto na avocado zimeosha au avocado fresh, kama watatupia Ruto mawe, kama watapigia Ruto kelele, Ruto must go. Hata nyinyi watu wa mlima, watu wa Mount Kenya, nyinyi ni wanafiki, umesaliti wa Kenya. Kwa sababu nyinyi ndio kila siku hapo unaimbia wa Kenya, Ruto is not doing this, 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 hii ifanyi, hii ifanyi, hii ifanyi, hii ifanyi. Kila siku unawaambia wa Kenya hivyo. So nyinyi kama utasupport, vile Ruto atakuja kwenyu, vile Ruto atafika kwenyu. Unajua sisi Wajaka tunakuanga na vitu hili. Tukikupenda tunakupenda 100%, hatuna bargain. Tunakupenda hata kama wewe ni mbaya tunakupenda. Hata kama family yako nakupinga, lakini sisi tunakupenda, tunakupenda. Hiyo ni moja. Ya pili, kama tunakuchukia, tunakuchukia ukweli, hakuna kupretend. Yaani tunakupenda, tunakuchukia. Hata ukikuja kwetu tunakupiga. Na mayai imeoza, tunakupiga. Na mawe tunavunja gari yako kama tukutaki, kama ni siasa. Sisi hatuna double thinking, yani akikuja mgeni akikuja usibie vivi usibie vivi, hatuna hiyo. Sisi tukikupenda tunakupenda. Hata kama wewe ni mbaya, hata kama wewe ni mchawi tunakupenda. Kama tunakuchukia tunakuchukia. Hata kama wewe ni malaika, hata kama wewe ni nani tunakuchukia. So nataka Mount Kenya wasikuwe nafiki, wakuwe na msimamo yao ya kupigia Ruto kelele, wakuwe na msimamo yao ya kupiga serikali. Si huko sasa watakuwa support. Kwa sababu ukiangalia TikTok sasa hii majadala zote wame twist. Wale ambao walikuwa wanapinga Ruto hapo walikuwa wanaungana wa Kikuyu. Sasa hiyo ukiuliza huko wakisupport itakuwa aje? Wataki onge, wanaenda kwa topic nyingine ya health nini nini. Mimi niwaambia watu hii mambo ya health unaongea juu yake hapa. Kama uko na pesa hapa Kenya, utaenda kwa nini hospital. Hii mambo ya health wanatuikia hapa, si mambo ya health ifanye hii ifanye hii ifanye. Mimi niwaambia watu Kenya hapa, kama uko na pesa utaenda private hospital, utatibiwa mzuri sana na pesa yako. Kama una pesa ndio utateseka hapa Kenya. Utaenda siku ni ya serikali uteseke huko. Kama uko na pesa utapanda ndege uende India utibiwe huko. NHIF hutatumia. Wale wasongo wako na pesa utumii NHIF wala tumii SHA. Hao wanatibiwa na pesa yao mfukoni. Unanipata? So hii mambo kwambia health nafanya ifanye hii, na wabunge wenyu wamenyamaza, na nyinyi wenyewe ambao unapinga Ruto hujatoa maandamano, ukiwaambia Ruto health sifanyi. Kama nyinyi ukweli ulikuwa Ruto una monitor Ruto, ungekuwa unaangalia health sector ifanyi kazi, unatoa maandamano. Watu naona nyinyi uko kitu unajua, basi unaangalia haya serikali inarekebisha, haya elimu sector ifanyi kazi, unatoa maandamano. Hiyo ndio inaeleweka. Lakini kila kitu huyu jamaa anafanya ni mbaya. Ni mbaya, hata akikusalimia mama yako ni mbaya, hata akisalimia baba yako ni mbaya, hata akikohoa ni mbaya. Ai, wacheni bwana. Lakini naangalia Mount Kenya bila watabiefu.